Wake kuelekea mechi ya tarehe 30, lakini pia na kwa upande wa sehemu mbalimbali ndani ya klabu ya Young Africans. Bwana mzee, heshima yako.
Ya kazi.
Safi, kwema.
Kwema, karibuni.
Bwana, mmetukaribisha Argentina, pengine majina yako na una nafasi gani hapa?
Kwa jina naitwa Mohamed Adam Mabuyu, ni mwenyekiti wa tawi hili la Manzese Argentina wa Tarimba.
Pengine tawi hili kwa haraka haraka tu ukubwa wake umeanzishwa mwaka gani na mpaka hivi sasa na wanachama wangapi na wangapi pia ambao wametoka mpaka hivi sasa?
Hili tawi ni jipya. Hili tawi lina miaka 3 tangu lianzishwe, lakini lina kasi kubwa. Yeah.
Idadi ya wanachama ambao wako sasa hivi na ambao wametoka?
Sasa hivi tuna idadi ya wanachama si chini ya 150, ila waliokuwa tayari wana kadi kama 120.
120.
Yeah.
Na ambao bwana wakatoka moja kwa moja ni wangapi?
Kwa tawi letu bado hatujapata nafasi hizo, labda waliohama tu kama 10, 15, lakini hawawezi kuasili tawi, maanake watu wengi wanahama kimakazi. Unakuta leo yuko hapa, kesho yuko Kibaha, lakini bado tawi lake ni hili. Yeah.
Pengine sasa mafanikio tokea mmeanzisha mpaka hivi sasa, mafanikio yapi ambayo yameingia ndani ya tawi hili?
Mafanikio naweza nikusema ni mengi kwa sababu tawi linaenda kimikakati, na ndio maana mpaka leo limesimama tawi, ni mikakati yetu na ndio misimamo.
Ni changamoto gani ambayo unazikuta sana wewe kama mwenyekiti ndani ya tawi hili pale linapokuja hasa swala la mechi, pengine labda wanachama wanapokuwa labda kwenda sehemu fulani, pengine na nyewe huwa mnashiriki ile safari labda kwenda Yanga inaenda kucheza labda mkoani, inaenda wapi? Mshawahi kushiriki labda?
Tushashiriki safari nyingi, tumeshiriki, ila changamoto tunazokutana nazo kwa sababu unakuta hizi mechi wakati mwingine zinachezwa katikati ya wiki na watu wengi wanakuwa kwenye shughuli zao. Kwa hiyo unakuta tunapata changamoto sana, hata mnapotaka kwenda kwenye safari mnaweza mkapiga mahesabu mtaenda watu 50, mnajikuta mnaenda watu 20, kulingana wengine bado ni waajiliwa kwa kwenye kazi zao.
Pengine tawi la Argentina mmejizatiti vipi kuhakikisha kwamba mnakwenda kuhakikisha kwamba timu yenu pia inapata ushindi katika mechi ya tarehe 30?
Ya mikakati ipo, kwa sababu mikakati ya timu inaanza kwenye uongozi mkubwa wa ndani ya klabu. Klabu kama imeweka mazingira yake vizuri kuhusiana na wachezaji, afya zao pamoja na maandalizi. Kwa hiyo sisi watu wa matawi ni kutoa hamasa. Sisi yetu ni hamasa. Tunahakikisha uwanja tunaujaza kuwapa sapoti wachezaji ambao tayari wameshajengwa kisaikolojia na viongozi. Na sisi tunaamini uongozi tunao, viongozi wetu wanajitambua nini wanafanya, wachezaji wako katika hali nzuri na morali kubwa ni wao sasa viongozi wetu. Sisi kazi yetu ni kutoa hamasa.
Tuzungumzie sasa mechi ya tarehe 30. Kwako wewe kama mwenyekiti, lakini pia pengine ni shabiki pia wa Young Africans. Kwako wewe mechi ile, na sasa hivi mna mtaji wa magoli mawili ambapo mlianzia kule Kigali RWANDA. Pengine Young Africans inabidi iwe makini sana katika eneo gani katika mechi ya tarehe 30?
Kwanza naweza kusema mechi yoyote ya marudiano ni ngumu, iwe umeshinda au hujashinda, kwa sababu mechi ya marudiano inakuwa ni ngumu kwa sababu moja, yule uliocheza naye ashakusoma udhaifu wako na uzuri wako, na wewe unaenda kurudiana naye ushamjua udhaifu wake na ubaya wake. Kwa hiyo yeye anakuja kwa attention hii na wewe unaenda kwa mfumo mwingine. Kwa hiyo lazima msumbuane. Sio mechi rahisi kama watu wanavyoiongelea. Wale washatujua sisi udhaifu wetu, hujui nao wanajipanga vipi. Hii sio mechi nyepesi kwa sababu mtu akifungwa anatoka. Kwa hiyo lazima kila mtu ajiandae.
Akaja akamuingiza Kennedy Musonda ambaye pia aliandika goli la kwanza. Pengine kabla ya mechi na alivyoingia, kipi ambacho kiliongezeka?
Unajua mchezaji ni mfanyakazi. Kwa hiyo unapoona mwenzio kapewa nafasi sio kama wewe ulizalauliwa. Na ndio maana kocha alimpumzisha mtu baada ya kuona kuna mabadiliko na anahitaji, ilibidi aingize Musonda. Kwa hiyo ni moja ya mabadiliko na ndio kazi ya kocha na ndio kazi ya mchezaji. Kwa hiyo Musonda alitumia nafasi yake kama mchezaji na nafasi ile ndio alikuwa anaitaka kocha. Kwa hiyo alifanya vile alivyotaka kocha na ndio tukatoka na ushindi pale.
Unamzungumziaje Yao Yao Kouassi ambaye amekuwa akifanya vizuri katika mechi pia tokea aanze kupewa nafasi kuanzia ligi kuu na mechi za kimataifa?
Yao Yao Kouassi ni mchezaji mzuri, ila asipende sana kucheza na majukwaa kwa sababu mpira wetu wa Kitanzania sisi tunaujua. Ukicheza na sifa basi kuna watu wanakuwa wanakuinda wewe wakuharibie mpira au wakuumize. Kwa hiyo acheze kwa attention, asilewe sifa akajiamini.
Vipi sasa mnakwenda kumkosa Lomalisa ambaye atakaa nje kwa siku 5 mpaka 7 kwa taarifa ilivyotoka, ambapo aliumia katika mechi ya Namungo FC ambapo mlitoka na ushindi wa goli moja, goli pekee lilifungwa na Mudathir. Haya, pengine kutakuwa kuna pengo uzito gani kukosekana kwa Lomalisa, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye basi kocha huwa anamuamini. Kama mechi iliyopita natumai kwamba ulimuona mwenyewe, inaonekana kama kocha alikuwa anamwamini katika sehemu ile. Pengine kutakuwa na pengo lolote katika mechi kukosekana kwa Lomalisa?
Unajua Yanga ni klabu kubwa Na Yanga haijasajili mchezaji mmoja mmoja kila kwenye namba. Yanga na wachezaji wengi, kwa hiyo anapokosa Lomalisa wapo wengine wanapana, yupo Kibabage pale atakava maisha ataenda. Wala hatuna wasiwasi na hilo. Sisi tunachoomba tu mchezaji wetu apone aendelee na mechi nyingine.
Kwa hiyo mnatamba kwamba msimu huu bwana yaani mtu akitoka mna mwingine mtu wa kumuingiza.
Ni vizuri kwa sababu tuna wachezaji wengi, tuna wachezaji wazuri. Namba ya Lomalisa wapo watu wanakava na mpira utaendelea kama kawaida. Ya, sisi tunachomwombea tu apone.
Kwa kumalizia haraka haraka sasa, ushauri pia neno lako moja kwa kuelekea mechi ya tarehe 30 hasa kwa mashabiki wenzako matawi wengine, lakini pia na kwa uongozi wa Young Africans.
Kikubwa ni mikakati ipangwe kimisimamo, kwa sababu sisi tunapanga mikakati isiyokuwa na misimamo. Uongozi mkuu unapofanya mikakati yake na sisi matawi huku tunajipanga mikakati yetu kuhakikisha timu yetu inatoka na ushindi. Lakini mechi sio kirahisi rahisi kuizungumzia, kwa sababu wale washatujua na sisi tushawajua. Wale wanakuja kujitafuta na sisi tunakuja kuwatafuta.
Pengine kwa utabiri kwa haraka haraka ukiangalia ile mechi ile bwana, Young Africans inakuwa na magoli mangapi?
Siku zote mpira hauchezwi kwa takwimu, ila tuna hisia, kwa sababu wale sisi kule tulicheza kama nyumbani au kama ugenini, kwa sababu sisi ndo tulionekana kama ndo wenyeji. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi ndo tuna mashabiki wengi kuliko ya wao, kwa maana sisi tunaonekana kama tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo hapa sasa ndo tuko nyumbani kwetu. Kwa hiyo sisi tunaamini kuwafunga tutawafunga. Idadi ya magoli tutawachia wachezaji wenyewe, ila kuwafunga tunawafunga.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, huyu alikuwa ni mwenyekiti wa tawi hili la Argentina hapa Magomeni, ambayo natumaini umeweza kumsikia akizungumza mengi zaidi ya kimichezo, akiweza kutoa mtazamo wake kuelekea mechi ya tarehe 30, lakini pia akitoa ushauri kwa viongozi wa Young Africans, lakini pia pamoja na mashabiki. Bado nipo ndani ya tawi la Argentina hapa Magomeni, nimekuja kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo kuelekea hasa mechi ya tarehe 30 ya klabu bingwa barani Afrika, mechi kati ya Young Africans dhidi ya Al_Merrikh. Na mabadiliko kwa kasi.
Pia Yanga mpya, Mikakati yetu ndio hiyo hii, Yanga mpya, mabadiliko kwa kasi.
Mabadiliko kwa kasi.
Kwa maana tunazungumzia hivyo kwa maana kila siku Yanga inasajili wachezaji wanakuja wapya na Yanga inakuwa ni mpya. Kwa hiyo ndio maana tunasema Yanga mpya, mabadiliko Yanga mpya, sisi ndio Yanga.
Kwa kasi.